Ni kwa wakati mwingine tena Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai, tumekutana tena hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa la Tanzania. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, habari kubwa kwa sasa na ambayo imevishikilia vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na kifo kilichojaa utata, kifo cha kiongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Mzee Ali Mohamed Kibao. Muda huu tunakusogezea habari kuhusiana na tamko alilolitoa Halima James Mdee, mbunge wa viti maalum ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Lakini pia vile vile tunakusogezea machozi aliyoyamwaga Halima James Mdee kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema. Kabla hatujakwenda kusikiliza kile ambacho Halima James Mdee amekitamka kufuatia kifo cha kiongozi huyo, ninakuomba popote pale ulipo, wewe ambaye unatazama video hii, tumia japo sekunde moja kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kusimama na familia ya Mzee Kibao, aweze kusimama na watoto wa Mzee Kibao pamoja na mke, ndugu jamaa na marafiki wa Mzee Kibao. Mungu aweze kuwapa nguvu. Lakini pia tumuombee Mzee Kibao, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Lakini pia vile vile usisahau kuliombea taifa letu la Tanzania. Mungu aweze kuwa nasi, anyoshe mkono wake wa baraka, aweze kugusa kila pande. Lakini pia vile vile atuepushe na mabaya, atuepushe na mkono wa kushoto, mkono wa damu. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki hata viongozi wetu wanaoliongoza taifa na awapatie hekima za hali ya juu kabisa katika kuliongoza taifa letu la Tanzania. Baada ya kutumia japo sekunde moja kuyafanya hayo, nikukumbushe pia kama ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, sasa jua ya kwamba unapitwa na mambo mengi na ya muhimu sana. Sasa ili usipitwe na mambo hayo, hakikisha ya kwamba una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote pindi zinapokuwa zimetokea. Sikiliza hapa HALIMA MDEE anachokizungumza. HALIMA MDEE anasema yafuatayo, ninamnukuu: "Pumzika kwa amani kaka," kisha akaweka na emoji za kulia, emoji mbili. "Damu ya mtu haipotei bure. Kuna waliozipoteza za wengine wakiamini wao ni Mungu. Hawakujua sote ni viumbe dhaifu tu na njia yetu ni moja, tena ni nyembamba sana." Nitarudia kukusomea hiki ambacho HALIMA MDEE amekitamka kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, ikiwa ni baada ya kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema. HALIMA MDEE anasema, "Pumzika kwa amani kaka, damu ya mtu haipotei bure. Kuna waliozipoteza za wengine wakiamini wao ni Mungu, hawakujua sote ni viumbe dhaifu tu na njia yetu ni moja, tena ni nyembamba sana." Kisha HALIMA MDEE akaweka na emoji za kulia akionyesha ya kwamba wakati anaandika ujumbe huo alikuwa amejaa simanzi na maumivu makubwa katika moyo wake kufuatia kifo cha mzee Kibao, kiongozi ndani ya chama cha Chadema.
Lakini tumepata nafasi ya kupitia baadhi ya maoni ya wananchi na kuona kile ambacho wananchi wamekizungumza kufuatia ambacho Halima Mdee amekizungumza. Maoni hayo ya wananchi yapo kama ifuatavyo, nitakupa baadhi tu. Kuna mmoja hapa, yeye anasema hakika Mungu ni wetu sote, atatulipia tena, tukumbuke tena Mungu wetu wanao wenyewe tumeshindwa, tunatekwa na kuuawa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema may God protect us, yaani Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema wewe pia ni mnufaika, upo upande wa watesi wetu, kaa kimya. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema bungeni umeshindwa kuongea kabisa, ukakaa kimya mpaka leo Soka hajapatikana. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema lakini weye unashiriki nao kukamilisha ajenda yao mjomba. Kitendo chenu cha kung'ang'ania ubunge kinaihalalisha serikali madhalimu haya. Lakini pia kunaye mwingine yeye anasema nyie bungeni mpo kimya, hata hamjadili usalama wa nchi, mnawakilisha wananchi gani sasa kama matukio kama haya mnashindwa kuyaongelea? Thamani ya uhai wa mtu ni miongoni mwa sababu ya vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema RIP na akaweka emoji ya kulia. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hili ni dua la kuku kwa mwewe, tunahitaji hatua madhubuti zaidi kuliko kulialia. Beni saa 8 mpaka leo kapotea, kwani waliohusika wamechukuliwa hatua gani? Nani kachukuliwa hatua kwa risasi za Lissu? Tutakufa sana, maana wauaji wameshatengeneza uraibu na damu za watu. Lakini pia kunaye mwingine yeye anasema mzee aipumzike kwa amani, arudi awashughulikie mmoja mmoja. Mzee huwa hauliwi, kama wamemuua lazima arudi. Ardhi isimshike, imwachilie aje alipize kisasi. Ametumikia taifa ujana wake wote, leo ndo aokotwe porini. Narudia, mzee hauliwi, aliyefanya haya atalipa. Nimejaribu kukupitisha tu kwenye baadhi ya maoni ya wananchi kufuatia alichokitamka Halima Mdee kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter juu ya kifo cha mzee Kibao. Mtazamaji wangu, ni yapi maoni yako ama ni upi mtazamo wako? Nawe share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.